Mostly zangu unakutanga sasa kama huyu venye amezaa hivi, alizaa jana, si tuko January. Atakuja kuzaa mwezi wa 4 tena.
Gestation ni 3 months.
Gestation ni 28 to 32 days. Ndani ya sungura hizi cages zake zimejengwa na waya. Zimejengwa na waya, then kuna hii waste pipe. So hapa ndani ya hii waya, huyu sungura hata akikaa hapa hawezi kula hii waya. Hii waya hawezi kula. Hiyo ni one reason, the reason why I preferred to use this one. Then the second reason, hii kitu iko na mashimo. Hii mashimo inafanya droppings ya sungura inaanguka hapa ndani, huko ndani. So unakuta huyu sungura hata saa hii nikikuinulia, si ana ubaridi wote, ana unyevu. Then unaona sasa hapa chini kuna hii mabati. Hii si ile mabati ya nini? Corrugated, hii ni transparent. Kwa sababu hii mkojo wa sungura ni acidic. So hii utakuta kama ni hii mabati ingine, only one month imetosha sungura ararue hii mabati. Hiyo mabati ingine ya juu, ile yenye si ya transparent. So unakuta hii ni plastic. Plastic haiwezi kulwa na hiyo acid. Hapa sungura haiwezi zalia kwa hizi waya. Sungura haiwezi zalia kwa hivi waya. So kuna hapa kuna kitu ingine huwa inanunuliwa. Hii ni nesting box. Sasa hii nesting box watoto wanazaliangwa hapa.
Kuna wamezaliwa?
Wakizaliwa hapo then ndio wana move. Unaona sasa hawa wameshaanza kumove kwa sababu wameshamea manyoya.
Sasa huyu alizaliwa lini?
Huyu alizaliwa tarehe 7 mwezi wa January. So huyu breed anaitwa Angola, uzuri wake ni hiyo manyoya yake. So unaona kuna manyoya makubwa sana, anakaa maridadi sana. Ya, huyu anakuanga ornamental. Acha niwaonyeshe huyo ornamental mwingine.
So huyo ornamental huyo ni wa kuuzwa tu, huyo hazai, hafanyi chochote.
Atazaa. Na ndio nimewaambia huyu sasa hawa watatu wa kike wakifanikiwa ni wasavu at the same time, tuseme wanipatie average ya watoto 24 wakiwa watatu. Sasa hiyo naweza expect more than 25,000 wakimachua hawa watoto wafikishe tu miezi 2, kwa sababu wanafaa kuuzwa 1500 1500 pa mtoto wa miezi. Huyu na yeye, huyu ndio niliwaambia anaitwa earlobe. Ya, sungura, na mara mingi huwa tunakosea watu wengine, sungura hafai kushikwa masikio. It is very wrong kushika sungura masikio. So unaona hata nikimshika anakataa. Unaona hiyo masikio venye anaifanya? Anafaa kushikwa hivyo, then unamfanya ana relax hivyo. Ana relax hivyo sasa. Ame relax. Ya, hivyo ndio wanafaa.
Huyu ni wa kiume huyu.
Sasa huyu ni wa kiume. Huyu ndio namtumia ku breed depending na hiyo breed. Then ukiangalia hapa juu kuna breed ingine hapa. Kuna hiyo ya white kabisa na macho nyekundu. Huyo ni New Zealand. New Zealand na huyu mwingine ni chinchilla. So hiyo chinchilla ako kwa serving, kwa mating period. So huyu kwa sababu amemate leo, tuseme leo 22. Kuna possibility akazaa date 22 ama date 20 February. Yeah. So kwa hii farm yangu I usually make sure kuzaa kuna sungura watatu wanazaa. Sasa kama huyu mwenye alizaa jana, I'm expecting huyu mwenye ako hapa mwisho na huyu watazaa hata wao leo ama kesho. Huyu mwenye anasaviwa na huyu hapa na huyu watazaa at the same time. Yeah, otherwise rabbit farming ni nzuri kwa sababu kenye huwa kinani motivate sana. Huwa sikai sana kama sijaona watoto, na nikishaona watoto nimeona pesa. So I usually huwa naambia watu si vizuri kukaa kusema hakuna kazi, kwa sababu kazi iko.